Mechi ya leo ilikuwa ni maandalizi kuelekea mechi yetu ya tarehe 2 ya mwezi wa pili dhidi ya Tabora United. Na mechi hii ni watangazie tu wanasimba ya kwamba hii ni mechi ngumu kweli kweli tunakwenda kucheza. Nadhani mmeshaona ahadi ambazo wameshaanza kuahidiana watu wa Tabora, na mara zote mechi za kuahidiana hizo zimekuwaga ni ngumu sana kwa upande wetu, kwa sababu wachezaji wanaingia kucheza wakitafuta kile ambacho wameahidiwa. Na mtu kama wa Tabora ukimwahidi milioni 50, maana yake umemchanganya huyo, maana yake umeshainunua akili yake. Maana yake ni kwamba huyo mtu sasa anaweza kwenda kufanya lolote ili apate hiyo milioni 50. Kwa hiyo ni mechi ngumu kweli kweli, wale watu watakwenda kujitoa kwa hali na mali kupigania milioni 50 ile. Lakini sisi letu ni moja tu, pamoja na kwamba umeahidiwa fedha, lakini njoo ucheze kistaarabu. Tuliwaona wenzao wakina Singida nani wale Singida majina mengi waliahidiwa fedha nyingi
Singida wa Tanzania. Naomba uraia.
wakaja wakawa wanacheza mpira wa hovyo, wanacheza kwa nguvu, wanataka kuumiza wachezaji wetu simply because wameahidiwa donge nono. Kwa hiyo Tabora waahidiane wanachoweza kuahidiana, lakini waje wacheze football ya kistaarabu. Sisi hatuna mashaka na maandalizi yao, tunaamini katika ubora wetu, ubora tuliokuwa nao, tuna uwezo wa kuifunga timu yoyote Tanzania hii. Kwa hiyo twendeni wanasimba, twende tukapambane. Tuna rekodi nzuri sana mbele ya Tabora. Hapo hapo nyumbani kwao tushamfunga mabao 4-0, lakini hiyo ni mwaka jana, hiyo ni msimu uliopita, na huu ni mwaka mpya, na hii ni Simba mpya, na ile ni Tabora mpya. Twendeni tukapambane. Kila mwana Simba kuanzia sasa aanze maandalizi anayoyaweza kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata ushindi mbele ya Tabora.